Yes, habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, natumai uko vizuri na buheri wa afya kwa namna moja ama nyingine. Leo Julai 27 mwaka 2022, klabu ya soka ya Young Africans kama ambavyo unafuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vivyo hivyo kupitia chaneli yetu utashuhudia namna ambavyo wameingia mkataba wenye thamani kubwa kweli kweli na kampuni ya SportPesa, mkataba ambao utakuwa ni wa udhamini mkuu, kwa maana SportPesa anakwenda kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans. Ni mkataba ambao tunaweza kusema ni kurenew ama kuingia makubaliano tena ya mkataba huo, kwa sababu tayari kwa kipindi cha miaka mitano ya nyuma tayari walikuwa wamekwisha kuingia mkataba huo. Kwa hiyo ni kama wanarejelea tu katika kuongezea thamani ya mkataba huo. Sasa katika kile ambacho kinaendelea kupitia mkataba huo wa Young Africans, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakienda tofauti zaidi na mambo ya Young Africans ni mchambuzi wa michezo hapa nchini Jemedari Saidi Kazumari, ambaye amekuwa na changamoto kubwa sana katika namna moja ama nyingine katika kuzungumzia mambo yake, kiasi cha kufikia mpaka wenyewe Young Africans kuona kwamba hawahitaji kufanya kazi na redio ambayo wanaifanyia kazi kwa maana ya EFM, kutokana na yeye mara nyingi ama sehemu nyingi ya vitu ambavyo anavizungumza dhidi ya Young Africa vinakwenda against ama vinakwenda upande wa pili, kwa maana kutokubaliana na kile ambacho wanakifanya Young Africans. Ukijaribu kuangalia hata mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza msemaji wao Haji Sunday Manara, amekuwa ni mambo ambayo yanakwenda tofauti na ambavyo wanafanya Young Africans. Sasa kupitia hili la mkataba huu wa makubaliano ama mkataba huu wa udhamini mkuu na kampuni ya SportPesa, Jemedari Saidi Kazumari ameibuka na kuonekana kuwapongeza Young Africans na kutaja kwamba ndio klabu yenye thamani kubwa zaidi katika kipindi hiki ambacho wameingia kwa mkataba kulingana na kile ambacho wanakifanya. Jemedari Saidi Kazumari amezungumza hayo mara baada tu ya Young Africa kuingia mkataba huo na kuonyesha thamani ya ule mkataba. Kumbuka awali wekundu wa Msimbazi Simba pia walikuwa wakipewa hisani na kampuni hiyo ya SportPesa, lakini baadaye baada ya ule mkataba wa awali wa miaka mitano ambao umeishia mwaka huu, na wenyewe wameona kumalizana na SportPesa na kuingia mkataba na kampuni nyingine yenye michezo hiyo hiyo ya kubashiri kwa maana ya MBet, mkataba ambao haujatajwa thamani yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kupitia hicho ndicho ambacho amekizungumza. Ni mnukuu hapa Jemedari Saidi Kazumari kwenye kile ambacho amekizungumza, anasema mkataba wa kihistoria kwa mabingwa wa kihistoria. Hakuna klabu imewahi kuwa na mkataba wenye thamani hii. Kama mnao na mmeuficha, hamkuweka thamani yake, jibu ni hakuna. Yanga na SportPesa, anasema Yanga na SportPesa wamepeana thamani, wameupa thamani mpira wa ligi, anasema wameupa thamani mpira na ligi yetu. Hiyo ndio kauli ya Jemedari Saidi Kazumari ambayo ameizungumza kutokana na namna ambavyo Yanga Afrika wameingia mkataba huo, na mkataba ambao yeye kwa upande wake ameupa thamani kubwa na kuonyesha kwamba Yanga Afrika ndio klabu yenye thamani kutokana na mkataba ambao wameingia nao, huku akiwapiga kijembe wale ambao wameingia mkataba, kwa maana wapinzani wa Yanga Afrika, na wazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wameingia mkataba wa makubaliano na kampuni ya MBet, lakini hawakuweka wazi mkataba wao una thamani kiasi gani, lakini je, watanufaika vipi kwa sababu ya namna ambavyo mambo yamekuwa hivyo. Lakini nikirejea kwenye mkataba huu wa Yanga Afrika ambao wameingia unaonyesha ni jinsi gani ambavyo watakuwa wananufaika zaidi kutokana na kile ambacho wanaingia nacho, na hii inaonyesha kwamba kwa msimu mmoja ambao Yanga Afrika watakuwa wanashiriki kwa thamani ya mkataba ambao wanao dhidi ya SportPesa ni kwamba endapo Yanga watafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu pamoja na FA, watavuna kutoka kwa mdhamini wao mkuu kwa maana ya SportPesa kiasi cha shilingi bilioni 4.1. Hii ni za ule wa udhamini wa kawaida, kwa maana thamani yake itakuwa ni bilioni 4.1, lakini thamani ya kunyakua ubingwa itakuwa ni milioni 150 kwa maana ya bonus. Hivyo watakuwa na thamani hiyo ya bilioni 4.1 zile za kawaida, lakini bonus ya milioni 150 alafu jumlisha na milioni 112 za thamani ya uchampioni wa FA pamoja na bonus ya milioni 75 ambazo watakuwa wanazipata. Kwa hiyo jumla yake itakuwa ni bilioni 4.4 kwa mwaka ambazo watakuwa wanazipata, tena zaidi ya, kwa maana ni zaidi ya bilioni 4.4 ambazo watakuwa wanazipata Yanga Afrika. Mchanganuo wake uko hivi, ni bilioni 4.1 kwa mwaka ambao ni thamani yake kama ambavyo nimekujuza, lakini milioni 150 kama watatoa ubingwa wa ligi kuu, lakini milioni 112 kama watatoa ubingwa wa FA na milioni 75 Wakifika fainali ya FA. Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha ni namna gani ambavyo watakuwa na thamani kubwa kama klabu ya soka ya Yanga Afrika. Bana, endelea kusalia nasi kwa sababu tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kupitia chaneli yetu, na tunaamini kwamba kila kile ambacho unapaswa kukipata tunakisogeza masikioni mwako. Zao hao hao Young Africans kesho watakuwa na uzinduzi rasmi wa jezi zao mpya za msimu wa 2022-2023. Sisi tuko kwa ajili ya kuletea kila kile ambacho kinajiri. Kabla hawajaenda kuzindua jezi, je, kuna yapi yatakuwa makubwa? Yote yatakufikia popote pale ulipo. Mimi ni Le King Armando Francisco Del Piero, naitwa Alhaji Zuberi Mpota. Karibu, endelea kusalia nasi kwa sababu habari ni haki yako.